Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kuomba na kukomboa katika ulimwengu wa roho kile kilichopotea. Tunaomba na kukomboa katika ulimwengu wa roho kile kilichopotea. Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 na mstari ule wa 11. Tunaona maandiko yanasema, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukikomboa, kukiokoa kilichopotea. Narudia, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Kuna mambo katika maisha yako yamepotea, yameibiwa. Nataka mtu mmoja asimame usiku wa leo saa 10 hii ya ukombozi, tunaenda kumlilia Bwana na kuita upako ulio ndani ya Kristo Yesu ulioachiliwa kwa ajili ya ukombozi na kuokoa kilichopotea. Twende tukaokoe vile vilivyopotea ndani ya maisha yetu. Ninajua yamkini furaha yako imeibiwa, imepotea, ulikuwa nayo ghafla hamna. Najua amani yako ulikuwa nayo, ghafla adui ameiba, hauna. Ninajua ulikuwa hauna madeni kabisa, hali ya kutokuwa na madeni, ile hali ya uhuru, adui ameiba, kaleta madeni, unadaiwa. Ninajua yamkini yupo mtu mahali hapa alikuwa mzima kabisa, afya yake imeibiwa, anaumwa. Leo tunaenda kuomba na kwenda kukomboa kile kilichopotea, tunaenda kukiokoa kwa njia ya maombi ya imani. Naenda kufanya maombi ya imani. Nataka mtu mmoja alete katika ulimwengu wa roho, leta mawazo yako hivi navyoongea, anza kufikiri ni kitu gani adui amekuibia, halafu nataka twende tukakikomboe kile kitu, kwa maana hakuna jambo gumu Mungu asiloliweza. Yale ulioibiwa tunaenda kuyachukua tena na kuyaleta tena. Unaenda kukombolewa kwenye uharibifu, unaenda kukombolewa kwenye mateso, unaenda kukombolewa kwenye hali ya kuibiwa. Vyote vilivyoibiwa Bwana anaenda kuvirejesha. Sasa tunataka twende tukaangalie, twende kwa gia gani katika kiti cha enzi? Tunaenda kwa gia gani? Tunaenda kwa staili ipi? Nataka nikuonyeshe staili ya kibiblia ambayo kuna mtu mmoja alienda nayo na kwenda kukomboa alichokipoteza. Nataka twende tukasome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3, alafu nitaanza kusoma mstari ule wa 16. Maandiko yanasema hivi, Wafalme sura ile ya 3, nianze kusoma kuanzia ule mstari wa 16. Nataka nianze. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamuweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamuweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Nilipomtazama sana, maandiko yanasema nilipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu husema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkateni mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wa kwake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, e Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala asiwe wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyo wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mahali nilirudia mara mbili. Maandiko yanasema yule mama ambaye mtoto wake alibadilishiwa akawekewa mtoto aliyekufa, halafu mtoto wake aliye hai akachukuliwa. Maandiko yanasema alipoamka akamwangalia sana, halafu akagundua kwamba huyu sio mtoto wangu. Nataka mtu mmoja asubuhi ya leo ama usiku huu, alfajiri hii, aangalie sana kitu fulani kwenye maisha yake, alafu agundue ya kwamba ameibiwa. Nataka uichunguze afya yako sana. Uliridhika tu, unaendelea kumeza vidonge, angalia afya yako sana, halafu ugundue ya kwamba adui amekubadilishia, amebeba uzima, ameleta magonjwa. Na wakati Yesu amesema kwa kupigwa kwake tumepata kupona, hakutakuwa na magonjwa aliyoweka kwa Wamisri, kwa maana yeye ndio Mungu atuponyaye. Ulituma neno kutuponya. Unayabeba hayo, unaenda kutazama sana afya yako, unagundua kwamba kuna jambo la kushughulikia. Nataka mtu mmoja atazame sana uchumi wake, kuna jambo la kushughulikia. Mtu mmoja atazame sana amani ya ndoa yake na uchumba wake, atagundua kuna mahali adui amebeba mtoto aliyekufa amemweka kwako, alafu amechukua mtoto aliye hai. Nataka usiku wa leo twende tukamwambie mtoto aliyekufa sio wangu, the dead baby is not mine. Mtoto aliyekufa sio wangu. Nataka usiku wa leo tumwambie Bwana, tunakomboa mtoto wetu, mtoto aliyekufa sio wetu. Mimi sijajua ni kitu gani utaenda nacho mbele za Bwana. Yamkini kilichokufa ni amani, kilichokufa ni afya, kilichokufa ni uchumi, kilichokufa ni kazi. Nataka mtu mmoja aende, yamkini kilichokufa ni kibali. Nataka mtu mmoja aende mbele za Bwana, twende pamoja tukamwambie Bwana, kilichokufa sio cha kwangu, bali kilicho hai ni cha kwangu, nami ninakuja kukikomboa kilichopotea. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umeachilia mafuta usiku huu wa saa 10 kwa ajili ya kukomboa kilichopotea. Na Mungu aliye hai, adui ameweka vingi vilivyokufa kwetu, amebeba vilivyo hai. Ameweka watoto waliokufa ndani ya maisha yetu, ametubadilishia walio hai wa kwetu, ameondoka nao. Mungu aliye hai, tunaenda mbele za uso wako kama walivyoenda wale makahaba wawili na yule kahaba mmoja aliyekuwa na mtoto wake hai, ndio nasi tunavyokuja mbele yako, na kama yule kahaba aliyedai mtoto wake aliye hai, nasi tunakuja kudai vya kwetu vilivyo hai ambavyo adui ametubadilishia. Amebadilisha amani yetu uliotupa, tena ukasema amani yako unatupa, amani yako tuchukue, utoavyo wewe si kama ulimwengu utoavyo. Adui amebeba. Tunadai amani yetu, tunadai uchumi wetu uliokufa, tunadai e Bwana hali ya kutokudaiwa, tunakataa madeni. Roho Bwana, tunadai hali ya kutokuwa na amani imeondoka, hali ya kutokuwa na amani iondoke, kwa maana wewe ni Mungu wa amani yetu. Tunaidai amani yetu, tunadai uchumi wetu mzuri, tunadai furaha kwenye ndoa zetu, tunadai furaha kwenye uchumba wetu. Tunaamsha tena roho ya kuoa na kuolewa. Roho Bwana, vilivyoibiwa, hata mtoto wako ashindwe kuoa, hata mtoto wako ashindwe kuolewa, kwa jina la Yesu, kile kilichoibiwa Tunarejesha kwa jina la Yesu. Tunabatilisha uharibifu wote wa nguvu za giza ulioiba vitu vyetu na kutubambikiza vitu vilivyokufa ndani ya maisha yetu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo tunarejesha kila kilichoibiwa, kila kilichopotea, tulichoibiwa tunarejesha leo kwa moto wako Roho Mtakatifu na kwa nguvu ya ukombozi na mafuta ya ukombozi ulioyaachilia usiku wa leo. Mungu uliye hai, tunadai haki yetu, tunadai vilivyoibiwa, tunavirejesha kwa moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ule uaminifu ulioibiwa, tukabambikiziwa hali ya kutokuwa waaminifu kwenye kweli yako, tunaiba, tumeibiwa vyote vizuri vinavyotuunganisha na we Mungu, leo tunavirejesha kwa jina la Yesu. Mtoto wako huyu ameibiwa hali ya kuzaa, hali ya kuongezeka, hali ya kustawi kwenye biashara yake imeibiwa. Ninaenda kuita urejesho, vinarejeshwa vilivyoibiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunadai katika ulimwengu wa roho, tunavirejesha katika ulimwengu wa roho. Na leo adui, achia maisha haya kwa jina la Yesu, achia maisha haya kwa jina la Yesu, achia afya hii kwa jina la Yesu, achia mwili huu katika jina la Yesu. Ewe Lusifa mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu na majeshi yako ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ninakung'oa ndani ya maisha haya, ninakung'oa ndani ya ufahamu wa mtoto huyu, ninakung'oa katika system za mwili wa mtoto huyu, ninakung'oa shetani mlaaniwa, ng'oka kwa jina la Yesu. Umeshikilia uharibifu na kuleta kwa maisha ya mtoto huyu, toka sasa na uharibifu wako, ng'oka na uharibifu wako, toka na mateso yako. Umeweka mateso, roho za mateso umeziweka ndani ya maisha ya mtoto huyu, toka leo shetani, toka na mateso yako kwa jina la Yesu. Ng'oa vyote, zoa vyote ulivyoviweka, uharibifu wote toka nao sasa. Hutashikilia tena maisha haya. Hali ya kukosa amani, hali ya kutokuwa na fedha, hali ya madeni, toka sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, faraka ulioleta kwenye ndoa hii, faraka ulioleta kwenye uchumba huu, toka na faraka yako kwa jina la Yesu. Toka kwa uharibifu wako, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya, ninayakomboa maisha haya kwa damu ya mwana kondoo, ninakomboa maisha haya kwa damu yako Yesu. Hakutakuwa na mateso tena, hakutakuwa na magonjwa tena, hakutakuwa na uharibifu tena. Ninatangaza ukombozi katika jina la Yesu, ninatangaza kukombolewa. Roho Bwana, asante kwa ukombozi wako. Jehova, asante kwa neema yako. Jehova, asante kwa ushindi wako. Sifa na heshima ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka mtu mmoja aangalie ni nini kimerejea. Nataka umwaibishe shetani. Kuna vitu naona adui ameviachilia, alikuwa amevishikilia kwenye maisha yako na sasa vimeachiliwa. Na nakwambia wewe sio wa kawaida. Utaona mambo yakitokea, utaona vile umeona watu wengi wakishuhudia. Leo ni zamu yako kushuhudia. Utamwona Bwana akiingia kwenye mfumo wa maisha yako, utamwona adui akiondoka, akiachilia alivyovishikilia hapo kwanza. Nataka mtu mmoja atakayeona hilo katika hali ya uhalisia wake. Nataka usiache kushuhudia. Nataka umwaibishe shetani mahali ambapo amekutesa kwa muda mrefu. Na nataka mtu mmoja ashike sadaka yake. Shika sadaka kwenye maombi yenye nguvu ya namna hii. Hakikisha unashika sadaka. Halafu hiyo sadaka unapoitazama, hakikisha iwe ni sadaka bora ambayo moyo wako unafurahi ya kwamba hiki ni kilicho bora. Nataka utoe sadaka ya kujigharimu, sadaka ya kujigharimu, sadaka itakaomgusa Mungu, halafu mateso yako yawe mwisho leo. Na hiyo sadaka inaenda kupiga kelele. Ukubwa wa sadaka huwa ni ukubwa wa ukombozi. Ukubwa wa sadaka huwa ni ukubwa wa ushindi. Unapoishika hiyo sadaka, adui atakapoiangalia hiyo sadaka, usidhanie ni Mungu tu anaiangalia hiyo sadaka. Adui pia huwa anaichungulia sadaka uliyoitoa, anaondoka na majeshi yake yote, anajua hapa hatuwezi tena kukaa. Lakini kuna sadaka unaitoa we mwenyewe unaona ni dhaifu, lakini unasema wacha nitoe, imradi tu nionekane nimetoa. Adui pia anaiangalia, anasema sasa hii sadaka itanifanya nini? Itanifanya nini? Siku moja nilikuwa namuombea binti mmoja alitoa uniform za shule, za uniform za wana bendi wanaoimba. Halafu nikawa naitumia ile sadaka aliyoitoa kuleta ukombozi.
Siku hiyo kulikuwa kuna na kufunguliwa kwa yule binti kwa namna ya ajabu. Kuna vitu viligomaga kabisa, alifunguliwa kwa nguvu isiyo ya kawaida. Baada ya wiki moja mapepo yanakuja kusema tuliongeza sadaka kwa sababu na sisi ilibidi twende tukatoe sadaka ili tupate uhalali wa uharibifu kwake, kwa sababu hiyo sadaka aliyoitoa ilikuwa ni kubwa, ilikuwa inatunyima uhalali wa kukaa kwake. Kuna jambo nilijifunza, na wale watu ambao wanafanya ibada na mimi pale Sinza watakuwa wanaelewa histori. Kwa hiyo sadaka yako ina nguvu ya kumzuia adui kabisa asisogelee. Kwa hiyo jinsi kila siku unavyozidi kuachilia kilicho bora kwa Bwana, ndivyo unavyozidi kuyatengeneza maisha yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo achilia sadaka ambayo inamfanya shetani asikanyage tena kwenye hiyo kona kwenye maisha yako kabisa. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na wakati mwema. Amen.